Wow. Yes. For your information, wow. Mimi sitakubali kudanganywa na naona. Wewe kubali tu kudanganywa, lakini mimi hapa, we are here. I'm here to speak my mind. You can also speak your mind by creating your own YouTube channel and you speak your own mind. You know, we have only one or two people here that they really talk too much. Na unajua kila mtu, we have freedom of talk, speech. You speak your mind. So if I speak my mind, there's no need of going against it. Just watch and don't comment. Yeah. Mungu peke yake ndio wanga wanafanyanga vitu. Mungu akiingia kwa roho yako hadi umesubscribe, huyo ni Mungu ndiye amefanya kazi. Mungu akiingia kwa roho yako uone usubscribe, uone ufikirie kusubscribe, alafu kuna kitu tena anakuambia uachane nayo. Pia ni Mungu tu. You know, Mungu is over control. So if I speak my mind, there's no need of throwing words. I'm speaking my mind. You can also create your own YouTube channel, then you speak your mind. But what will not allow the dead spirit, I will not allow. Sitakubali kusema kweli. Mimi nitapambana na nyinyi na nitajua ukweli iko wapi, na Riaga atatuambia ukweli. I'm not going to agree. Hata baba yangu alikuwa pasta mkubwa. Pasta mkubwa sana. Alikuwa na imani kwa Mungu. Na watu wengi wanga wanakufa mapastors na hawakujangi kama spirit. Mwenye amesha kufa amekufa na amepotea hivyo. Mwenye anarudi kwa ndoto, huyo ni mchawi. Na hiyo ni uganga. Tena narudia. Mwenye anarudi kwa ndoto, mimi nitakubali tu kama mtu ako hai na anafanya maajabu. Venye Zairi ya ako hai na anafanya maajabu. You know, but I will not be confused. No one will confuse me. No one will confuse me to agree that dead spirit can walk. Hiyo ni shetani, na hiyo ni devil, na hiyo ni uchawi. Sitakubali ku agree. I will not agree with it. Hiyo kata wengine wengi wenu watanipiga jiwe, lakini just create your own YouTube channel, then ufanye analysis, you come with the proper evidence that huyu mzee anajiita Baba Kariaga sio mganga wala sio mchawi. Explain properly. Na wengine, na maana wengine wanasema huyu Joshua, TB Joshua pia alipia kama malaika. Sijakataa. Na hizo ni spirit, the devil. Let me tell you something. Unajua hao pastors, hiyo ma pastors wengi sana wanapatana nguvu kwa shetani. Na nakwambia ukweli, ukweli, ukweli. Wengine anaenda kwa mganga, anasema mimi nataka kufungua kanisa, lakini nataka nikuwe na nguvu, nivurute watu kwa kanisa yangu. Ni uchawi ama uganga? Ni uchawi ama Mungu? Hiyo ni uchawi. Mtu anaweza ona mimi nataka kuwa famous. Mimi nataka kuwa famous. Na what can I do? Unajipata anaenda kwa mganga. Hiyo ni uchawi ama Kristo? Ni uchawi. Unaweza enda mpasta, pasta anaenda kwa mganga anasema mimi nataka unipe kitu nikifanya hey, watu wanaanguka. Watu wanafanya nini? Wanaanguka. Watu wanapata uponyaji. People are being healed. Unataka kuniambia huyu ni Mungu? Hiyo sio Mungu, my friend. Kuna ile kipawa inatoka kwa Mungu direct. Na kuna ile ingine watu pastors wengine wanaenda kwa waganga wanapata. Hiyo nasema ukweli, nasema ukweli, nasema ukweli. Unaweza pata mtu so, anataka mali, sijui na Ama anataka kuwe famous. Mtu kama Diamond anataka kuwa famous, anaenda kwa mganga pale, anapewa ka ring, anaweka kwa mkono. Sha! Ndio ring ukifanya hivi utapata followers. Hiyo ni uganga. Nimeshaona pastors wengi sana, pastors wengi. Hata Mackenzie alikuwa pastor hapa. Si alikuwa mchawi. Sasa mwezi ni confuse. You can't confuse me, my friend. Hiyo nimekataa. You can't confuse me. I will still stand with my stand. Na itasema there is no day mwenye alikufa anarudi kama speed sana pia mbele yako. Shh. Alafu anaongea na wewe life life. Shindwa katika jina la Yesu.